Miaka 20 ya IOP tarehe 18 mwezi wa 11 2018, na kati ya vitu vingi ambavyo IOP pia imeweza kufanya ni kuwa na kituo kwa ajili ya watoto ambao hawana ndugu, hawana maisha mazuri kuishi kwenye familia zao. IOP iliona ni jambo jema kuwachukua na kuweza kuishi nao kituoni. Kwa muda huu wa miaka 20 pia tunataka kuangalia ni jinsi gani kituo kimeweza kuwasaidia watoto hawa. Lakini kwa sasa tuko na watoto wa kike peke yao, na leo tuko na mama mlezi wa hichi kituo ambaye anawalea watoto hawa. Tutaongea naye, atatupatia changamoto na mafanikio ambayo ameyapata kama ambavyo IOP tunaelekea kwenye miaka 20 ya kutimiza. Mama, habari za leo?
Nzuri.
Karibu sana. Tunatimiza miaka 20 ya IOP na wewe ndo mlezi wa hichi kituo. Unaweza kuzungumziaje uwepo wa kituo hiki kwa watoto?
Ukweli kituo kimeweza kuwasaidia sana, hasa hawa watoto wasichana ambao walikuwa wanaishi katika mazingira hatarishi na wengine ni yatima kabisa ambao hawana wazazi wote wawili, lakini kituo kimeweza kuwasaidia kwa kuwapatia malazi bora pamoja na chakula, lakini pia kwa upande wa IOP maanake kuwatazama, kuangalia upande wa ufadhili ili kusudi hawa watoto waweze kupata elimu iliyo bora.
Pamoja na kuwasaidia kwenda shule, kitu gani kingine ambacho wanakipata?
Watoto kwa kweli wamekuwa hata mazingira tu yamewafurahisha, mazingira kwa sababu wanayoyaishi yako vizuri, hata sehemu tu za kulala ziko vizuri, kwa hiyo inawapa changamoto nzuri ili kusudi waweze kufanikiwa katika masomo yao.
Kwa muda huu wa miaka 20 ambapo IOP inatimiza miaka yake 20, mmekuwa mkichukua watoto wa umri gani mpaka umri gani?
Kwa kweli mara ya kwanza tulikuwa tunachukua watoto kuanzia miaka 2 mpaka kuendelea tuseme, lakini ilifikia kipindi kutokana na uhitaji tukaweza kuchukua hata watoto wa mwaka mmoja ambao walikuwa katika hali ngumu sana, na tumeweza kuwalea mpaka sasa wamekuwa wakubwa.
Asante. Na tuzungumzie kidogo kuhusu hali yao ya kiafya, msaada wa kiafya. Unafanyaje katika kuwatibia pindi wanapopata matatizo ya kiafya?
Kwa kweli tunashukuru sana kwa kutumia hili shirika la IOP. Basi tumeweza kujiunga na bima ya afya kwa kutumia shirika la NHIF. Kwa hiyo kila mtoto ameweza kupata matibabu kwa urahisi sana kupitia mfuko huu.
Kwa makadirio, umeshakuwa na watoto wangapi ambao wameshatimiza umri na ambao wako sasa hivi labda?
Kwa kweli kituo mpaka sasa kimeshalea watoto 74 ambao wamesha kuwepo katika kituo, lakini waliopo kituoni mpaka sasa ni watoto 37.
Unaweza ukawa unakumbuka ambao wameshaondoka, labda ni umri wao umeshavuka, wako wapi kwa sasa hivi na wanafanya kitu gani?
Kwa kweli kwa mafanikio tunamshukuru Mungu sana, kwa sababu kuna mabinti ambao wamelelewa hapa, lakini wengi wameshamaliza chuo kikuu, wamekuwa na kazi, na wengine mpaka sasa wako chuo kikuu, wengine wanasomea fani mbalimbali kwa ajili ya kuja kuendelea na maisha yao. Kwa kweli hayo ni mafanikio makubwa sana kwa miaka hii 20 ya IOP.
Asante. Labda rai yako kwa jamii na serikali labda na wadau wengine unawaambiaje?
Kwa kweli mimi ninasema serikali itoe mchango mzuri kwa shirika hili kuhakikisha watoto hawa wanapata malezi yaliyo mazuri, na pindi tunapohitaji msaada kutoka serikalini ili kusudi tupate ushirikiano mzuri, kupata data nzuri za watoto hawa ili kusudi tuweze kuwachukua, basi serikali itusaidie ili kusudi data zile ziwe za kweli, kwa sababu muda mwingine imetokea kwa kipindi cha nyuma hicho, baadhi ya wazazi wamekuwa au walezi wamekuwa wakidanganya kwamba watoto ni yatima, kumbe muda mwingine wanakwepa majukumu ya kuwalea hawa yatima. Kwa hiyo tukishirikiana vizuri, serikali ikafanya uchunguzi vizuri, na sisi tunapohitaji hawa watoto kuweza kuwalea, basi tupate mchango wao mzuri na tupate data zilizo kamili.
Asante sana, nikushukuru.
Asante.
Lakini pia tutaongea na mtoto mmoja ambaye yuko hapa. Karibu sana, uongee kwa niaba ya watoto wenzako. Karibu, sogea. Unaitwa nani?
Asante, naitwa Zainabu Filipo Mhando.
Zainabu, umekuwepo kwenye hichi kituo tokea lini?
Nimekuwepo hapa katika kituo hiki nikiwa na umri wa miaka 11 darasa la 5, mpaka muda huu sasa nipo form 3 na miaka 17. IOP imenisaidia sana hatimaye kufikia muda huu. Nimekuwa nikiishi hapa nikipewa malezi mazuri na matibabu na kila mahitaji ambayo nayahitaji mahali hapa. Imenisaidia sana hatimaye nimeweza kufikia hata ndivyo hivi.
Zainabu, malengo yako ni nini kwa baadaye?
Malengo yangu ni kuja kusaidia jamii na mambo mengine.
Unataka kuja kuwa nani labda?
Development Of community.
Community Development Officer.
Yes.
Unataka uje usaidie jamii yako.
Yes.
Asante sana Zainab. Lakini pia tumepata bahati pia kuwa na binti mkubwa ambaye amelelewa hapa miaka hiyo na leo amekuwa na maisha yake, lakini alianza kuwa kama watoto hawa ambaye tuko naye, lakini tutaongea naye pia. Karibu sana Davashti. Tunaweza kusogea hapa labda jirani. Yeah, Vashti pia amekulia hapa. Vashti, mambo vipi?
Safi safi safi.
IOP tunatimiza miaka 20 tarehe 18 mwezi wa 11, na wewe ni kati ya watoto wa kike ambao wamelelewa kwenye kituo hiki. Una nini cha kusema kuelekea miaka 20 ya IOP?
Nadhani kikubwa zaidi ni kuwashukuru sana IOP na hasa kumshukuru mwanzilishi wa IOP. Nadhani alikuwa na maono makubwa sana ya kusaidia jamii, na hasa ukiangalia vile alivyoanza na watoto wa kike, kwa sababu ndio ambao wapo katika mazingira riski zaidi. Kwa naishukuru sana IOP na naweza kusema kwamba mafanikio yangu yote bila IOP nisingefikia hapa nilipo.
Unakumbuka umekuja hapa mwaka gani?
2006.
2006, na ukafanikiwa kuanza maisha yako baada ya muda gani?
Kama miaka 10.
Kwa maana yake miaka 10 yote umekulia kwenye hichi kituo na mafanikio yako yote unadhihirisha kwamba yametokana na hichi kituo.
Ndio. Ndio.
Vashti, unakiona wapi kituo hiki baada ya miaka mingine 20 labda ijayo?
Nadhani kusema nakiona mbali sana sana sana. Na kwa maono nayoona ambayo yanaendeshwa na IOP, nadhani kitakuwa ni kituo kikubwa ambacho kitakuwa na watoto wengi zaidi na kitasaidia jamii kwa upana zaidi. Maana kuna watu wengine wengi ambao sana wanahitaji msaada huu, wana watoto wengi ambao wanaishi katika mazingira magumu ambao wanakosa nafasi, lakini kama kitafikia mbali zaidi, nadhani watoto hao wengi ambao wako bado mitaani wanaweza kusaidiwa zaidi.
Asante. Na una mpango gani labda wa kuisaidia jamii kama hii ambayo iko hapa kuonyesha support au ku appreciate kile ambacho watu wengine wewe ambao walikusaidia?
Nasema kwa cha kwanza kabisa, kwa sababu katika IOP nadhani kuna kitu kinaitwa payback kwa kuja kufanya kazi. Kwa kama sehemu ya kwanza mimi nimesomeshwa na IOP, lakini pia nimerudi kufanya kazi ya IOP.
Hongera sana. Huyu ni Vashti ambaye amelelewa kituoni hapa kwa miaka 20 ambayo imepita, na leo ni mtu ambaye anajitegemea, ana maisha yake, lakini anadhihirisha kwamba mafanikio yake yote yameanzia kwenye hichi kituo. Kumbuka ni miaka 20 ya IOP ambayo tunaadhimisha tarehe 18 mwezi wa 11 2018. Asante sana kwa kuangalia. Mimi naitwa Ajolon.